Tupitie kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali hii leo tarehe 23 Juni, nini ambacho kimeandikwa? Na moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi.
Haya, Mwananchi inaandika sababu watu 10 kuhukumiwa hukumu ya kifo. Watiwa hatiani kwa kumuua kikatili mlinzi ofisi kijiji.
Ya
Naam.
Wakitaka kuwatorosha watu wawili waliokuwa wanashikiliwa, walishtakiwa 20, wenzao 11 wakaachiwa katika hatua mbalimbali za kesi hiyo.
Tutapata zaidi kwa kina kuhusu kisa hicho hapo katika habari hiyo kubwa ya gazeti la Mwananchi, sababu watu 10 kuhukumiwa hukumu ya kifo na wametiwa hatiani kwa kumuua mlinzi wa ofisi ya kijiji. Majeruhi ajali ya New Force wahamishwa hospitali, baadhi watambuliwa. Lakini utapata zaidi pia taarifa kuhusu mbunge Mvaa Tibaijuka, ni kuhusiana na sakata la bandari, uendelezaji wa bandari kupitia kampuni
Na tumeona pia maoni ya watu mbalimbali kuhusiana na swala hilo.
Hatari ya kuwaona wagonjwa wa dini ni hatari gani hiyo? Tutapata zaidi pia hapo kwenye gazeti la Mwananchi. Kesi ya mke wa bilionea Msuya bado inaendelea kutikisa. Wakili wa mjane atoa ya moyoni, shauri kukwama. Kesi hiyo bado inaendelea, moja ya kesi ambazo zimekuwa zikifuatiliwa kweli kweli na watu wanasubiri kuona mwisho wake utakuwaje. Jamii wanne wa familia moja wateseka, aliyechomwa kisu Arusha azikwa, na bila shaka ni huyu ambaye aliuawa kwa sababu ya buku, sababu ya 1000 ya luku. Sikitisha kweli kweli. Haya, utapata pia zaidi taarifa hiyo na taarifa nyingine mbalimbali ambazo zipo katika gazeti la Mwananchi. Sasa tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine.
Baada ya Mwananchi tugeukie Nipashe. Ni kubwa kuhusiana na uendeshaji bandari, wabunge wataka Rais Samia asirudi nyuma, na yapo maoni ya wabunge mbalimbali hapo kuhusiana na hilo.
Naam.
Haya, hilo likiwa ni kubwa. Spika atoa msimamo sakata bei ya mahindi. Mama watoto watatu wateketea kwa moto wakiwa wamelala, mama pamoja na watoto wake watatu. Miili ya watu watatu ajali ya basi yatambuliwa. Wadau wasema kufutwa tozo miamala ya simu kutaleta nafuu, huku dereva aliyesababisha ajali vifo 10 akiwamo mwandishi wa Nipashe kortini.
Haya, tutapata zaidi taarifa hiyo kubwa ikiwa ni kuhusu wabunge ambao wamezungumza kuhusu sakata la bandari. Yupo Tabasamu mbunge wa Sengerema, yupo Jerry Silaa na Subira Mgalu ambao wamezungumza kuhusu hilo. Na tukiachana na Nipashe sasa tuangalie ukurasa mwingine tuone kuna nini. Habari Leo, serikali yatoa bilioni 320 kununua mahindi. Sasa hivi huwezi kwenda kuuza mahindi nje bila kupata kibali, export permit. Kipindi cha nyuma ilikuwa ni kama kuna uhuru hivyo kutoa kwenda kuuza mahindi nje, lakini sasa hivi serikali na kupitia waziri wa kilimo wanasema wanataka kuformalize, wanataka kuweka utaratibu rasmi wa kwenda kupeleka mahindi nje. Sasa kwa upande mwingine, wafanya biashara na wadau wengine wanalalamika kwamba jambo hili limefanya bei ya mahindi kuporomoka kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mkulima akienda kuuza nje atauza kwa bei kubwa kuliko akiuza hapa ndani. Hilo liko wazi. Lakini kwa upande mwingine serikali inasema kwamba inachokifanya sio kukataza wafanya biashara kwenda kuuza mahindi nje, bali ni kuweka utaratibu rasmi, vibali, lakini pia utaratibu wa kikodi na taratibu nyingine rasmi za kufanya export, ili hawa wafanya biashara waweze sasa kwenda kuuza mahindi. Ambaye anatimiza vigezo basi anaruhusiwa kwenda kuuza mahindi nje kwa mujibu wa maelezo ya waziri.
Na ni kwa sababu pia imekuwa katika mjadala na hofu hiyo ya kuwa zuio limewekwa kwa upande huo. Pamoja na taarifa hiyo, wabunge wasifu usikivu wa serikali katika bajeti kuu, ndio taarifa kubwa. Na mama pamoja na watoto watatu wafa katika ajali ya moto. Wanaokopesha fedha kiholela faini milioni 20 inawasubiri.
Kulikuwa na swala ile la mikopo kausha damu.
Kuna watu wameanzisha biashara za kukopesha.
Sasa
Yani yeye ameanzisha kabisa ni kukopesha na kukupa milioni 1 unarudisha 1,300,000. Asilimia 30 riba. Kwa hiyo hakuna kufuata ule utaratibu unaotakiwa ambao umewekwa na Benki Kuu, hakuna kusajili biashara yake, yani wao wanatoa tu hiyo mikopo kiholela.
Kiholela.
Sasa hilo linakuwa ni kosa pia kwa upande wake. Kama unataka kutoa mikopo, basi hakikisha kwamba unafuata zile taratibu na unakwenda kutambuliwa na mamlaka zinazohusika.
Sasa hao wanaokopesha fedha kiholela, faini itakuwa ni shilingi milioni 20. Itabidi kuwe na utaratibu huo maalum. Kama unakopesha watu basi uwe ujulikane.
Hujulikane kwamba wewe una taasisi ya kukopesha.
Director alikuwa anataka kwa umakini kwa sababu asikie, nasema mimi haya mambo yangu sasa kwamba anakopa. Kwa hivyo ni vizuri pia kufahamu pale ambapo unakopa wanafuata utaratibu Ehe.
Kabisa.
Haya, BAKWATA yajenga zahanati 120 nchi nzima. Majaliwa agiza uchunguzi mwanafunzi aliyepotea. Taarifa ya kusikitisha hii.
Ni mwanafunzi yule wa sekondari Panda Hill, shule ambayo iko kule Mbeya.
Tangu Mei.
Siku 22 sasa hajaonekana, hajulikani alipo. Jitihada za kumtafuta bado hazijafanikiwa. Kwa hiyo naona serikali sasa imeamua kuingilia kwa kati. Yuko wapi huyu mwanafunzi? Na watu wengi wanajiuliza hilo swali.
Tanzania yafungua ubalozi kule Indonesia ni miongoni mwa taarifa kubwa ambazo tumeona pia jana, na licha ya kuwa ushirikiano umekuwepo kwa muda mrefu, sasa rasmi Tanzania nayo imefanya hilo.
Naam.
Chongolo ahadharisha wachonganishi, Ahadharisha wachonganishi na ahadi hewa kwa wale ambao wanatoa ahadi hewa.
Ahadharisha. Haya.
Haya.
Naam, tuachane na Habari Leo, tuangalie sasa ukurasa wa mbele wa gazeti lingine Majira. Anaandika Dr. Slaa ashukiwa sakata la bandari, CCM yatangaza kibano kwa Mwigulu, polisi yashikilia wanne kwa utekaji, fichua wakwepa kodi upate asilimia 3.
3%.
Ukifichua na wakwepa kodi unapata. Mama na watoto watatu wateketea kwa moto Ukraine ya haribu daraja la Crimea. Dead Ilala amtumbua meneja soko la feri. Spika ataka uwiano magari ya wagonjwa. Lakini utapata zaidi pia kwa kina kuhusiana na taarifa nyingine mbalimbali ambazo ziko hapa katika gazeti la Majira. Tumalizie sasa na Uhuru.
Wabunge wa wavaa wapotoshaji bandari, maagizo manne ya Chongolo katika kukomboa mkulima. Majaliwa ataka uchunguzi tukio la mwanafunzi kupotea shuleni. Spika agiza serikali kuangalia mgawanyo magari ya wagonjwa. Viongozi wa dini wakemea mijadala yenye kuligawa taifa. Anusurika kifungo cha maisha baada ya kushtakiwa kwa jina lisilokuwa lake. Na Rais Dr. Samia afuta machozi ya mjane. Tunakamilisha sasa na gazeti hilo la Uhuru.